Ni Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua kuna kitu moja nilishawahi simama na nikasema, huyu mtu anaitwa mzungu ni mtu ambaye hapendi ngozi nyeusi. Tukiangalia sahii tena mzungu mwenye amekuwa akiibia baba Raila ushindi hapa Kenya, ndio huyu tena amekimbia kwa mambo AUC, anataka tena aibie Raila ushindi, na anataka kumwibia kwa njia gani? Ukiangalia hizi nchi ambaye ziko kwa hii SADC ambaye ni nchi 16, wazungu wanataka kutumia hizi nchi, wanataka wajitoe, wasapoti mtu wao. Ninaweza waambia hizo nchi, nchi moja ni Angola, Botswana, Comoros, Democratic Republic of Congo,
Eswatini,
Eswatini, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Seychelles, South Africa, United of Republic of Tanzania, South Africa, sorry, United Republic of Tanzania, Zambia na Zimbabwe.
United States,
Hizi ni hizi nchi ambaye ziko ndani ya hiyo SADC, na hizi ni nchi ambaye zilikuwa zinasimama na Raila, ambaye zimemwamini Raila zaidi, ambaye zimetaka Raila yeye ndo akuwe rais wa Afrika wa AUC. So kwa hivyo mi nasema hivi na nasimama hapa nikisema hivi, ukiangalia nchi kama Tanzania, Tanzania kuna Watanzania wenye wako ndani ya taifa hili la Kenya, na tumewaheshimu kama ndugu zetu na dada zetu, na kama Rais Suluhu wa Tanzania juu uko kwa hii chama ya SADC, kama utasaliti Raila Amolo Odinga na kuambia utabeba watu wako hapa waende wakae na wewe Tanzania, maana hiyo ni usaliti mkubwa sana. Maana haitakuwa saa ile Raila anataka kwenda kupata ushindi, tunaona obstacle inatokea ambaye ni mzungu. Huyu mzungu ndo kwa maana mimi nilisema hivi, huyu mzungu afai kupatiwa nafasi kukaa Afrika. Waafrika tunafaa tuige vile nani alikuwa anasema,
Muammar Gaddafi,
na hivyo ndo tunataka tumuige
Muammar Gaddafi.
Muammar Gaddafi, sorry, Muammar Gaddafi alikuwa amesema Mwafrika ajitenge na ajitawale kivyake, na hiyo ndo kitu mimi naunga mkono kabisa, maana ukiangalia mzungu apendi ngozi nyeusi. Huyu mzungu ameshaona Raila anaenda kushinda, ameshaenda ameongea na hii chama inajiita SADC ili waweze kujitenga. Marais 16 ambaye wamejiunga na SADC, tukiangalia mpaka Tanzania iko ndani, Zimbabwe, Zambia iko ndani, wamejitenga, waanze kusema wanapigia mtu wao wa SADC, na hii sio vizuri, hii ni roho mbaya sana. Mzungu ameshajua Raila akiingia, Raila anaenda kulete Mwafrika ajitawale, na hiyo ndo Raila anataka, maana mzungu ametufanya sisi kukuwa wafungwa chini yake kwa miaka mingi sana, na ndo kwa maana sisi tunasema hivi, yeyote atakaye saliti Raila, tunasema hata kama ni Watanzania tunawahamisha hapa Kenya, kama ni wa Burundi, ni wa Kongo, yani wowote tu, rais yeyote ataenda kupigia huyu wa SADC, tunasema atabeba virago vyake, ambaye ni watu wake wamekimbilia huku kuja wajifiche huku. Hatutakubali, maana hatutakubali tunaweka watu wengine hapa na wanasaliti mtu wetu. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ushindi ni ya Raila, na ndio kwa maana mzungu ameogopa, amekuja kama kizuizi ili Raila asiweze kushinda. Na mimi ninajua Mungu ako na Raila na watu wanaombea Raila, na tunasema hivi, mzungu akubali akatae, mzungu tunamfukuza. Ukiangalia Zimbabwe, Mugabe hata angekuwa hai, sidhani hata kama angekuwa chini ya ushauri wa mzungu, maana Mugabe alikuwa amefukuza mzungu kule Zimbabwe. Huyu mwenye yuko huyu ndo sasa anainamia mzungu, na ndio maana kwa hii chama inajiita SADC. Hii chama inakontroliwa na mzungu.
Hawa viongozi wanakontroliwa na wazungu, na ndio kwa maana unakuja unapata, kwa sababu hizi nchi ziko na rasilimali, hizi nchi ziko na dhahabu, almasi, ziko na mafuta, na ndio kwa maana unaona mzungu ameenda kuweka hapo matako, hataki kutoka hapo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi ninajua hii ushindi ni ya Raila, na hii ushindi ni ya Raila, na kwa sababu mzungu hapendi Raila, na ndio unaona mzungu amekuja na hiyo mbinu, na hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Mimi ninaamini sana, hata Ruto hakuna siku yeye ashaiwahi poteza, na ndio kwa maana wameona Ruto ako kwa hii nini, yeye ndo yuko ana kampenia Raila, ndo unaona wanaogopa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi hatutakubali, na mimi nasema hawa marais wote ambaye mko ndani ya SADC, afadhali muende against ya law yenu ya hiyo SADC na mpigie Raila. Hata kwa Bible Esther alienda against the law ya mfalme na alipata ushindi. Kwa hivyo mimi nasema ni better muende against the law ya SADC na mpigie Raila kura na Raila aweze kushinda, maana hii ni wakati wake na hamtajaribu kumzuilia na anaenda kushinda. Na hiyo ndio kitu sisi tunasema hivi, maana hatutakuwa ati sisi mnataka tu yani ati mzungu tu mzungu. Huyu mzungu amezoea watu sana, mzungu amezoea watu sana,
Juu anatetea Kongo.
ati juu anatetea Kongo. Sisi tunasema hivi, ile kitu iko hapa hivi, hatutakubali mzungu akalia Afrika. Mzungu ni arudi tu kwao. Hata nakumbuka Kenyatta marehemu alisema mzungu arudi kwao, na tunasema mzungu arudi kwao. Tunasema South Africa msisaliti Raila. Tunasema Zimbabwe msisaliti Raila. Zambia msisaliti Raila. Tafadhali tunawaomba Mauritius msisaliti Raila. Afadhali msimame na ngozi nyeusi ambaye ni Raila Amolo Odinga, ni Mwafrika, Lion of Africa. Hii ni kitu tunasema hivi, maana ukiona Raila ana roho ya utu, ana roho ya kusaidia, ana roho ya kuunganisha, ana roho ya kuleta maendeleo, ana roho ya ujenzi. Ndio maana sisi tunasema hivi, tafadhali, kama ushindi ni wa Raila, ndo unaona mahali kuna ushindi lazima kukuwe na vizuizi, na kwa sababu ushindi ushaonekana uko na Raila, na ndo unaona vizuizi vimekuja, ati sijui SADC inasema ati inataka mtu wao juu anasimama ndo asapotiwe. Kwani hao marais 16 watampitisha peke yake? Bwana, muache kuharibu kura bwana. Hii ni njia moja ya kuharibu kura za Raila, kwa sababu mumeshaogopa, na tunajua wahusika wakubwa ni wazungu. Huyu mtu mweusi, huyu mzungu ndo anahusika, na ndo anahusika kabisa. Mzungu anaogopa Raila akiingia hapo, na ndo unaona mzungu yeye ndo amekuwa akipiga Raila vita election zote alikuwa anasimama hapa Kenya. Sasa hii ameshaona Raila, Mungu amempandisha juu, anaenda kupata kiti cha juu kuongoza marais wenye wazungu wamejaribu kuwafanya maslave. Hawa marais hawa wazungu wamewafanya maslave, na ndio kwa maana Raila anataka kutoa hiyo slavery kwa marais wa Afrika. Raila anataka kutoa slavery, maana ukiangalia marais wa Afrika wamekuwa slave kwa wazungu, wamekuwa maslavery. Sasa Mungu amelete mtu mwenye anaenda kuwafungua na kuwakomboa kwa minyororo ya wazungu, naye wazungu sasa wameenda kuchukua marais wengine ati kwa sababu sijui. Hatunasema hivi, kama mkombozi amekuja na ni Mungu amemlete, hakuna kinaweza mzuilia Mungu. Raila bado atakuwa rais wa Afrika na atakuwa na marais wote wenye wamekuwa wakoloni kwa wazungu, kwa minyororo ya wazungu. Mzungu ni mwizi, mzungu ni mtu hataki amani, mzungu ni mtu anataka blood shedding, mzungu ni mtu ambaye yeye amekuja kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndo kazi ya mzungu. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Waafrika tushikane pamoja, tuache kugawanywa.
Tuache kutenganishwa, tuache kutumika na huyu mtu anaitwa mzungu. Huyu mtu anaitwa mzungu hajawahi penda mahali kuna umoja. Yeye hupenda mahali watu wametengana, mahali kuna mgawanyiko, mahali kuna vita, mahali kuna kugombana. Hapo ndo mzungu anapenda zaidi, maana anajua akiwagonganisha atapata chenye anataka. Maana kazi ya mzungu ni kuiba. Mzungu hajabarikiwa, Mwafrika amebarikiwa. Tumebarikiwa, tuko na dhahabu, tumebarikiwa, tuko na almasi, tumebarikiwa, tuko na mafuta, tumebarikiwa, tuko na rasilimali Afrika yenye sisi wenyewe tukisema tunataka kujitawala, hakuna siku tutakuwa bega kwa mzungu. Ni sisi tu viongozi wetu hao tu ndo wanatumia rasilimali vibaya. Na ndio maana mimi nasema hivi, Waafrika, viongozi wa Afrika, tafadhali tafadhali, tukuje kitu kimoja tu. Raila Amolo Odinga yeye ni mkomavu kisiasa, na yeye ana uongozi, na yeye anataka kubadilisha Afrika, anataka Afrika iwe kitu kimoja, anataka Afrika iweze kuendelea, anataka Afrika vijana wapate kazi, anataka Afrika iwe yani imebadilika. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mzungu lazima atarudi kwao, na hiyo tumeshasema hivyo. Raila akishaingia, mzungu anarudi kwao, maana huyu mzungu ndo amekuwa adui miaka yote, unaona, na tunasema mzungu lazima arudi kwao. So kwa hivyo mimi nasema hivi, nikimalizia, ninasema viongozi Afrika, viongozi Afrika, tafadhali, mimi hii kitu inaniuma tena, na nasema hizi machama ambaye zimejiunga zinajiita SADC member countries, ambaye ni Angola number 1, ambaye ni Botswana number 2, ambaye ni Comoros number 3, ambao ni Democratic Republic of Congo number 4, ambaye ni Eswatini number 5, ambaye ni Madagascar number 6, ambaye ni Malawi, ambaye ni Mauritius, ambaye ni Mozambique, Namibia, Seychelles, South Africa, United Republic of Tanzania, Zambia, Zimbabwe.
Naweza soma hiyo kitu tena. Yeah.
Nyinyi marais mnayetoka kwa hizo mataifa, ninawaambia hivi, mujaribu kumsaliti Raila, mujaribu kumsaliti Raila.
Mjaribu. Mjaribu.
Watu wenyu wenye wako ndani ya taifa la Kenya, muangoje kwa airport wanakuja, wanarudi. Wamuangoje kwa airport wanarudi. Mjaribu msaliti Raila. Hii ni kitu sisi hatubembelezi, tuna demand. We are not begging, we are demanding. Mujaribu msaliti Raila, mujaribu muibe victory yake, then mungoje watu wenyu kwa airport, muangoje. Na hivyo tunawaambia na tuogopi. So mimi nasema hivi, mimi nashukuru tumeona Rais Ruto ameshafika Addis Ababa, tumeona na viongozi wengine pia wanaendelea kufika pale, na hiyo inamaanisha kuna ushindi, na hii ushindi sio ushindi ya Mkenya peke yake, ni ya ushindi ya Mwafrika, maana imefika mahali Mwafrika anaenda kujitawala na anaenda kuanza na Raila Amolo Odinga. Yeye ndo anaenda kulete viongozi wa Afrika pamoja. Ukiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye ni mchapakazi, yeye ni mtu ako na marafiki. Raila alianza kutengeneza urafiki na hawa marais kitambo sana. Alianza kutengeneza urafiki kitambo sana. Raila hajakampeniwa. Kabla aanze kukampeniwa alikuwa ashajikampenia. Maana tumekuwa tukiona mara nyingi Raila amekuwa akisafiri, unasikia ako Zimbabwe, ako Zambia, amekuwa akitembea hizi mataifa. Na yeye alikuwa ashatengeneza ile foundation kitambo sana, na ndo unaona hawa marais wamempenda, lakini kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anaitwa mzungu mwenye apendi Raila, Ndio amekuja kulete hizi mambo na maSADC. Tumeona walikuja wakaanza sijui nini, sijui ati Raila anasimama AUC, na ukiangalia Kongo kuna vita. Wakaanzia hapo, walikuwa wanatafuta vijisababu mpaka imekuja kufika mahali ati hii chama ya SADC ati sasa kama hao watasapoti mtu wao. Wacha tuambie bwana, mwache kutumia vijisababu kunyima mwenzenyu ushindi. Hizo ni vijisababu na havitasaidia. Mnataka mtolewe kwa ukoloni na bado mnajirudisha kwa ukoloni. Mnataka mfunguliwe kwa umateka wa minyororo na bado mnarudi tu kwa hiyo umateka wa minyororo. Na ndio kwa maana Mswahili akasema utamuosha kuosha nguruwe ukimtoa kwa matope tena bado atarudi tu kwa matope. Sasa nyinyi mnataka muoshe mtolewe kwa matope, bado ndio nyinyi mnataka kuwa nguruwe mnarudi kwa matope. Na matope ni mzungu, matope ni minyororo ya mzungu. Na hiyo mimi nasema hivi, viongozi wa Afrika, tafadhali, hii ni wakati wa Raila apate hii ushindi. Muache kugonganishwa. Ukiangalia mtu kama Rais Suluhu amekuwa akikuja hapa Kenya, tumemheshimu, tumeheshimu mpaka hata waimbaji wa Tanzania, tumewaheshimu nchi jirani, nchi jirani. Sasa hii mimi nasema tunataka kukuangalia we Rais Suluhu, tunataka tuone urafiki yako ilikuwa ya maneno ama ilikuwa ya moyo. Tunataka tuone kama wewe utaenda kufuata sheria za hiyo SADC. Mimi nakwambia enda against law ya SADC, pigia Raila, hata kama watakutoa unaweza ingia kwa COMESA na tuendelee mbele.